옆에 사람들하고 한 번 더 인사합시다.
Msalimie tena jirani yako,
구원의 증거를 확인합시다.
mwambie tuhakiki ushuhuda wa wokovu ambaye ameendelea.
탄자니아에도 많은 교회들이 있죠.
Hata Tanzania jamani, kuna makanisa mengi sana, si ndio?
근데 왜 우리가 지금 여기 모여서 예배드리고 이 교회를 하느냐, 이걸 한번 여러분들이 생각해 봐야 돼요.
Lakini kwa nini na sisi tuko mahali hapa tumekusanyika tunafanya huduma ya kanisa? Lazima kila mmoja atafakari kitu hichi, kwa nini sisi pia tuko hapa?
초대 교회처럼 올바른 복음을 전해서 사람들이 정말 이 구원의 축복을 받게 하는 이 교회가 필요한 거죠.
Kanisa ambalo tunaelezea watu injili halisia, alafu wakapata baraka kama za kanisa la kwanza, kanisa hili linahitajika.
그래서 성도들이 이 구원의 축복을 누리고 하나님의 응답을 받는 사람으로 이렇게 도와주는 그런 교회가 필요한 거죠.
Kanisa ambalo linapata baraka za wokovu na kuwasaidia watu kupata majibu halisia linatakiwa kuwepo.
그리고 성도들이 기도의 비밀을 알아야 되겠죠.
Alafu pia washirika wanapaswa kufahamu siri ya maombi.
하나님이 우리와 함께 하시고 우리는 하나님의 자녀인데 기도하면 다 응답받는데 이 기도의 비밀을 모르니까 응답을 못 받잖아요.
Mungu yuko na sisi na sisi ni watoto wa Mungu. Tukimuomba Mungu tuna uwezo wa kupata majibu, lakini kwa sababu hatujui hatuwezi kupata.
무엇보다 더 급한 것은 사실은 치유죠.
Kiukweli kitu cha haraka zaidi kuliko vyote kwetu ni uponyaji kwanza.
영적인 치유, 그리고 마음과 생각의 치유, 우리의 삶의 치유, 치유입니다.
Uponyaji wa kiroho, uponyaji wa kiroho, uponyaji wa mioyo na mawazo yetu, alafu mwishoni uponyaji wa maisha yetu kutokea.
진짜 하나님의 양떼들을 사랑하고 치유해 줄 수 있는 교회가 필요한 거죠.
Kanisa ambalo kweli linawapenda kondoo wa Mungu na ambalo linawaletea uponyaji linahitajika hilo kanisa kuwepo.
복음을 알고 기도의 힘을 얻으면은 하나님이 증거를 주시잖아요.
Ukifahamu injili na ukafahamu siri ya maombi, Mungu atakupa shuhuda, si ndio?
그러면은 전도가 되어지는 거예요.
Kama ni hivyo basi uinjilisti utatendeka wenyewe basi.
전도는 내가 하는 게 아니고
Uinjilisti jamani, sio mimi kufanya huko na kule, hapana.
우리의 삶을 통해서 전도가 되어지는 거예요.
Uinjilisti ni utendekaji wa uinjilisti wenyewe kupitia maisha yetu.
그러면 교회는 부흥될 수밖에 없겠죠.
Kwa namna hiyo kanisa linakuwa halina budi bali kupata uamsho tu.
할렐루야. 그러면서 성도들의 집은 하나님의 나라가 임하겠죠.
Alafu kwenye nyumba za washirika wetu ufalme wa Mungu lazima utashuka kule na kuajilia.
그리고 성도들이 일하고 있는 직장 현장이나 학교가 이제 복음의 빛이 비춰지는 이런 하나님의 역사 일어나겠죠.
Kazi za Mungu za nuru ya injili kuangaza familia za washirika na watu mahali ambapo wanafanya kazi mashuleni, zitatokea hizo kazi za Mungu huko.
그래서 그 말라위에 있는 그 렘넌트가, 그 의사 렘넌트가 왜 선교사님 말라위에는 교회 프로젝트를 안 합니까? 이렇게 물어봤을 때 내가 이야기했잖아요. 아니, 말라위에 교회가 많은데 내가 왜 또 교회를 해야 하니? 이렇게 물어봤단 말이에요.
Ndio maana mimi nilimuuliza yule remnant mwanafunzi Malawi ambaye ni daktari, kwa nini huduma ya kanisa letu inahitajika Malawi na kati kuna makanisa mengi Malawi? Ndio maana nilimuuliza mimi swali yule mwanafunzi.
선교사님, 교회가 진짜 많은데 내가 선교사님한테 1년 넘게 듣고 또 1년 이상 온라인으로 이 들은 그 말씀을 계속해서 전해줄 수 있는 교회가 필요한 것 같습니다.
Ingawa kuna makanisa mengi Malawi, lakini kanisa kama huko missionary linaelezea watu injili kamili na majibu hayo, Malawi pia linahitajika. Angenijibu hivyo.
그럼요, 제가 그 렘넌트하고 말라위의 교회 세우기 위해서 내가 기도했을 거예요.
Basi kama angenijibu hivyo ningeweza kuomba Mungu ile kulijenga na kuliweka kanisa na yeye kule Malawi, kama angenijibu hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. 정말 초대 교회처럼 올바른 복음과 올바른 기도와 이 전도의 축복을 누리는 이 교회가 탄자니아와 아프리카에 필요합니다, 여러분.
Kama kanisa la kwanza kanisa linalofahamu injili, maombi na neno la Mungu sawa sawa, lazima linatakiwa kwa ajili ya Tanzania, Afrika na ulimwengu wote.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 저는 여러분들에게 너무 감사해요.
Mimi namshukuru Mungu sana kweli kwa ajili yenu.
하나님이 우리를 만나게 해주시잖아요.
Mungu ameruhusu mwenyewe tukutane sisi siku moja.
그래서 제가 여기서 메시지를 전하는데 이 메시지는 단순히 지금 우리만 듣는 메시지가 아니에요.
Ndio maana message ambayo naitoa hapa kwenu sio message tu ambayo mnaisikiliza ninyi peke yenu, sio message rahisi.
어저께 키고마에서 한 15명이 중요한 사람들이 모여가지고 온라인으로 거기서 메시지 들었습니다.
Jana kule Kigoma watu wa muhimu sana kama 15 walikusanyika mahali fulani wakasikiliza message ya muhimu sana online kwa njia ya mtandao.
되어질 수밖에 없는 이 교회가 지금 유럽 교회 문 다 닫았습니다, 여러분.
Kanisa ambalo halina budi bali kutendeka alipo, ndio maana kanisa la Ulaya limefunga milango sasa hivi.
미국 교회 전혀 힘 없어요.
Kanisa la Marekani Halina nguvu kabisa.
탄자니아가 희망이라.
Tanzania ni tumaini.
하나님이 은혜로 우리에게 주신 것.
Lakini kitu ambacho Mungu ametupa sisi kwa neema yake, kitu ambacho tumepokea kwa Mungu kwa neema yake,
Nilicho nacho?
nilicho nacho.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님이 은혜로 주신 내가 가진 것이 무엇인가를 확인해라.
Hakiki kitu ambacho Mungu amekupa wewe kwa neema yake ambacho unacho kutoka kwake.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님이 우리에게 뭘 주셨습니까?
Mungu ametupa sisi nini?
Imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. 모든 것이, 모든 문제가 다 끝나고 하나님이 우리에게 생명을 주셨어요.
Matatizo yote yamekwisha na Mungu ametupa sisi uzima.
모든 것을 우리가 다 얻는다고 해도 생명을 잃어버린다면 아무 소용없는 거예요, 그게.
Hata kama tukisema tuna vitu vyote, tukipoteza tu uzima haitakuwa na maana kuna vitu vyote vingine.
이걸 보고 구원이라고 해요.
Kitu hichi tunaita wokovu.
구원 이 말은 무슨 말입니까?
Wokovu maana yake ni nini?
과거 문제 해결, 미래 문제 해결, 현재 문제 해결이라.
Suluhisho matatizo yaliyopita, suluhisho kwa matatizo ya mbele na suluhisho kwa matatizo ya sasa.
신분이 바뀌었어요.
Cheo kimebadilika, cheo chetu.
내가 하나님의 자녀가 된 거예요.
Nimekuwa mtoto wa Mungu mimi.
우리 신분이 바뀌어버린 거예요.
Cheo chetu kimebadilika, cheo changu kimebadilika.
신분이 하나님의 자녀가 되고, 자, 이 권세가 있어요.
Cheo changu nimekuwa mtoto wa Mungu na nina mamlaka ya kuwa mtoto wa Mungu.
우리의 배경이 지옥이 아니라 우리의 배경이 보좌요.
Background yetu sisi sio jehanamu, ni kiti cha enzi cha Mungu.
하나님의 나라.
Ufalme wa Mungu uko nyuma yetu.
Bwana asifiwe. 하나님께 기도할 수 있는 거예요.
Nina uwezo, tuna uwezo wa kumuomba Mungu.
보좌의 배경을 누릴 수 있는 그런 신분이 된 거예요.
Tuna cheo ambacho tuna uwezo kufurahia background ya kiti cha enzi cha Mungu.
하나님이 우리와 함께하는 거예요.
Na Mungu yeye yuko pamoja nasi.
믿으셔야 돼요.
Tunapaswa kuamini kitu hichi.
Bwana Yesu asifiwe. 요게 딱 되어지는 것만큼, 자, 하나님이 우리에게 힘을 주시죠.
Kadiri unavyowezekanika hapa ndivyo ambapo Mungu atakuwa anakupa nguvu.
하나님이 주시는 힘.
Nguvu ambazo Mungu anakupa.
내 힘으로서는 아무것도 할 수가 없어요.
Kwa nguvu zangu siwezi kufanya chochote kweli.
그러니까 내가 이걸 지금 얼마만큼 가지고 있느냐?
Mimi sasa hivi hiki kitu ninacho ndani yangu kwa kiwango gani? Nijiangalie.
그 가지고 있는 것만큼 우리가 포럼을 하고 나누어야 되는 거죠.
Kadiri nilivyo navyo ndivyo naweza kushare forums na watu wengine eti.
내가 안 가지고 있는데 말이야.
Sina kitu hicho kitu kwa mfano.
이제 조금 아는 수준인데 말이야.
Ni kiwango changu ni kufahamu kidogo tu.
이걸 막 하면은 안 되겠죠.
Nikiongea maneno mengi kama najua sana sihaifai.
그 사람은 꼭 사단의 공격을 받아.
Mtu aina ile muda wote anashambuliwa na shetani.
이번 주에 처음부터 새로 한번 시작해 보시봐.
Wiki hii hebu tuanze basi mwanzo mpya.
나 진짜 구원받았는가?
Tumepata wokovu, nimepata wokovu kweli?
구원의 증거가 뭔가?
Hivi ushuhuda wa wokovu kwangu ni nini?
진짜 확인해 보라니까.
Hebu anza basi.
Bwana Yesu asifiwe. 제대로 확인 안 하고 그 뭐 하면요, 안 돼요.
Bila kuhakiki kamilifu ukifanya mambo mengine kule mbele haifai.
집을 지으려면은 기초를 튼튼히 해야 된단 말이에요.
Ili uweze kujenga nyumba lazima ule msingi uwe vizuri, uwe imara sana.
설계를 해야 돼.
Lazima ile design yake iwe nzuri sana, ile installation yake.
Bwana asifiwe. 그리고 이게 지어 나가야지.
Mara baada ya hapo ujenge nyumba yako kwenda juu.
완전 기초라 이게.
Huu ni msingi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. 그 여기에 딱 깨달아지는 것만큼 이제 우리의 가치가 바뀌어지는 거야.
Kadiri tunavyogundua hiki kitu ndivyo thamani zetu zinavyokwenda kubadilika.
절대 가치.
Na sio tu thamani, thamani kamilifu.
자, 우리가 뭘 가지고 있느냐에 따라서 우리는 이제 보게 되어지죠.
Kwa kuna uhusiano mkubwa nini ambacho tunacho ndivyo tutakavyoona.
내가 지금 가지고 있는 것, 이걸 가지고 우리는 이제 보게 되는 거예요.
Kitu ambacho mimi sasa hivi ninacho, tutatazama kutokana na vile ambavyo tunavyo ndani yetu.
본다는 거는 자, 우리 생각을 이야기하는 거죠.
Kuona au kutazama kuna maanisha mawazo yetu yote,
마음,
alafu mioyo yetu,
그리고 우리의 뇌,
alafu bongo zetu,
그리고 자, 우리의 영혼.
alafu roho zetu.
이게 다 연결이 되어 있는 거예요, 이게.
Vyote hivi vimeunganishwa ndani yetu.
그래서 진짜 가치가 바뀐 사람은
Ndio maana mtu kweli ambaye thamani yake imebadilika,
진짜 생명을 가진 자는 그 생명으로 이렇게 보는 눈이 바뀌는 거예요, 이게.
mtu ambaye hana uzima, hata macho yake kutazama watu wengine yanakuwa kiuzima mbele za watu.
생각이 바뀌고 마음이 바뀌고 그리고 우리의 뇌가 바뀌는 거예요.
Mawazo, moyo na mawazo kubadilika kwa mtu, ubongo kubadilika.
그 영혼까지 연결이 돼.
Haya mambo yameunganishwa mpaka kwenye roho ya mtu.
복음 알기 전에 거의 모든 사람들은 이 가치를 모르면은 나의 것, 나의 성공으로 이렇게 보게 되어지죠.
Kabla ya kufahamu Injili, watu wote thamani ya vitu hivi vilikuwa ni kwa ajili yangu mimi, kitu changu na mafanikio yangu mwenyewe.
내가 탄자니아 20년 있었잖아요.
Nimekuwepo Tanzania jamani karibu miaka 20 sasa hivi, si ndio?
내가 그런 사람 많이 봤거든요.
Nimekutana na hao watu aina hii wengi sana.
어휴, 저 한국 선교사 저 머리 크네.
Missionary kutoka kusini wa na kichwa kikubwa, wameniambia wengine.
어휴, 근데 돈 되게 많게 생겼어.
Lakini sivyo tu, ameumbika kama mtu ambaye ana pesa nyingi.
아유, 저 만나면 뭐 돈 많이 받을 수 있겠네.
Tukifuatafuata huyu tutapata pesa nyingi.
나의 것, 나의 성공.
Mimi kitu changu, mafanikio yangu.
이게 바뀌어야 되는 거예요.
Lazima hii kitu ndani yangu ibadilike.
이 마음과 생각이 요게 시스템이 된다니까.
Moyo na mawazo tayari umekuwa mfumo hapo kwenye ubongo wa mtu.
영혼에까지 각인이 되는 거예요, 이게.
Alafu imeenda kuchapa mpaka kwenye roho ya mtu.
이게 안 바뀌어, 이게.
Hiki kitu hakibadiliki kirahisi ndani yetu.
안 바뀌어.
Hakibadiliki kirahisi.
너무너무 시스템이 딱 만들어져 있어요.
Mfumo umetengenezeka sana ndani yetu hapo.
이거 자체가 상처라.
Hali tu ya huo mfumo ndani yetu ni majeraha tayari kweli.
눈이 열린다니까요, 이 사람.
Macho ya mtu aina hii yanafunguliwa, yataweza kufunguliwa.
사람들이 지금 마음에 상처투성이야, 상처투성.
Sasa hivi watu majeraha yao ni maradufu.
너무너무 아픈 거야, 지금.
Watu wana machungu na maumivu sana kwenye mioyo yao.
어떤 사람은 숨기고 있고, 어떤 사람은 드러나 있고, 막 서로 막 그거 막 이렇게 찌르고 막
Mwingine anaficha, mwingine tunaona, na wengine wanagusana kwenye hayo maeneo.
그러고 있다니까.
Watu tunafanya hivyo.
그러려면 교회가 되겠습니까, 그게?
Kanisa litakuwa namna hiyo, litakuwa kanisa kweli?
사단이 역사할 수밖에 없는 거예요.
Shetani atakuwa na budi bali kufanya kazi ndani ya kanisa la aina hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. 은혜.
Neema.
은혜 반대말이 뭡니까, 여러분?
Jamani, kinyume cha neema ni nini?
돈을 지불을 해야 돼, 값을.
Pesa lazima uweke ile thamani yake.
그런데 은혜라는 거는 그냥 받은 거예요.
Neema ni kitu ambacho umepokea bure, hauhitaji kulipia pesa.
무례로.
Ni bure.
Bwana Yesu asifiwe. 사람들이 지금 해결할 수 없는 그런 짐을 지고 있단 말이야. 빚을 지고 있단 말이야.
Sasa hivi watu wana madeni na mizigo mizito ambayo hauwezi kulipa wala kuitua.
예, 은혜의 복음으로 사람들에게 다가가는 거예요.
Tuwaendee watu hawa kwa neema ya Injili.
은혜와 긍휼,
Rehema, neema na rehema.
그리고 평안.
Alafu amani.
요걸로 다가가야 되고 이걸로 볼 수 있는 눈이 생긴다 이 말이야.
Nitapata macho ya kuwaendea watu, macho ya aina hii, na pia kukutana na watu kwa macho haya.
긍휼 반대말이 뭡니까, 여러분?
Kinyume cha rehema ni nini jamani?
심판이라.
Hukumu.
Bwana Yesu asifiwe. 다 심판받아야 되는데 말이야.
Lazima watu wote wapate hukumu.
예수님이, 하나님이 우리를 용서해 주신 거예요.
Yesu ambaye ni Mungu mwenyewe alitusamehe akaturehemu.
Bwana Yesu asifiwe. 어디 내가 가보면요, 다 이 문제라, 이 문제.
Nikienda mahali fulani, matatizo haya yote yapo pale.
인간관계에 걸려가지고 막 서로 원수돼가지고 있잖아.
Watu wamekuwa maadui kwa kukutwa na matatizo ya kimahusiano na watu wengine.
딱 요렇게 있는데,
Wamekunja roho zao hivi.
빨리 피해야 돼, 이걸.
Nyoosha haraka hiyo roho, usikunje.
이렇게 딱, 세탄이 가서 군디를 발라버려.
Roho ya korosho. Shetani amekuwekea mpaka na gundi ili ikae hivyo usinyoshe.
수파그루를 발라버려, 수파그루.
Amekuwekea mpaka na super glue amekubania pale.
그리고 이거, 여기다 집삽을 해버려.
Ameweka mpaka na gypsum.
그리고 이거 하지도 못해, 이제.
Huwezi kunyoosha tena hiyo.
그냥 막 이래가지고 막, 원수 막 이래가 있는 거야, 지금.
Adui sijui nini, watu tupo hiyo.
절대 그 사람 축복 못 받아.
Mtu aina ile kamwe huwezi kupata hizi baraka.
계속 사단이 그걸 공격하는 거야.
Shetani ataendelea kumshambulia mtu huyu bila kukoma kwenye wale.
용서해야 돼요.
Tuweze kusameheana.
그게 성령의 사람이라.
Mtu ambaye anaweza kusamehe mwingine ni mtu wa Roho Mtakatifu kweli.
예수님이 우리를 얼마나 죄악에서 구원했는데 말이에요.
Yesu ametuokoa sisi kutoka kwenye dhambi kubwa sana zisizoweza kuzungumzika.
나한테 조금 잘못한 거 그거 용서 못하면
Mimi nataka kumsamehe mtu akakosa kadogo tu ambako amenifanyia Bwana.
되겠습니까, 여러분?
Itaenda kweli?
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 평안의 복음으로 다가가야 돼요.
Alafu tuende watu kwa injili ya amani.
괜찮아.
Hakuna shida.
또 이 마음과 생각에 kipaumbele.
Kipaumbele cha moyo na mawazo yangu.
이게 딱 생길 거예요. 이게.
Tutapata hicho kipaumbele.
뭐가 급한 건지,
Kitu gani ni cha haraka zaidi sasa hivi?
뭘 빨리 해야 되는 건지, 뭘 천천히 해야 되는 건지.
Kitu gani kinapaswa kufanyika kwa haraka zaidi? Kitu gani kifanyike taratibu?
Bwana Yesu asifiwe. 당연, 필연, 절대.
Kitu chenye ulazima, umuhimu na ukamilifu.
Bwana Yesu asifiwe. 딱 지금 이제 우리 교회가 좀 건축을 해야 될 때가 온 것 같아요.
Tunaona kanisa letu imefikia kwenye kipindi ambacho tunahitaji kwenda kujenga kanisa sasa.
방송 시스템도 만들고,
Tengeneze mfumo wa broadcasting station, tengeneze timu za sifa,
찬양팀도 만들고, 저 아이들 또 따로 예배 드릴 수 있게 만들고,
tengeneze pia sehemu nzuri kwa watoto kuwa na ibada pembeni separate.
우리 렘넌트들이 마음껏 발표할 수 있도록 무대도 좀 만들고.
Tengeneze stage nzuri ambayo kwa hiyo remnant wetu wataweza kufanya presentation na maonyesho mengi huku mbele.
Bwana asifiwe. 그런데 오늘 차를 딱 타고 오는데 그 옛날에 mwenyekiti 요 땅 소개해 준 그 사람을 만났다니까.
Wakati nakuja leo njiani nimekutana na mwenyekiti ambaye alinitambulishaga ardhi huku zamani. Nimekutana naye hapo njiani.
고디프레이라고.
Anaitwa Godfrey.
그 친구가 걱정하지 마라. 땅 알아봐 준다고.
Ile rafiki akaniambia usiogope missionary, nitakuulizia ardhi mahali.
여러분 기도하시기 바랍니다.
Muombeni Mungu jamani.
지금 저 아이들이 얼마나 중요한지 몰라요.
Sasa hivi hao watoto ni wa thamani kubwa namna gani sasa hivi?
어떻게 보면 저 아이들이 주인공인지도 몰라.
Ukiangalia hao watoto huenda wakaja kuwa ndio sura kuu zenye ndio main figures hao.
정말 사무엘과 같은 그런 영적 지도자가 나와야 돼.
Lazima atokee kiongozi wa kiroho kama Samueli kweli.
Bwana Yesu asifiwe. 저와 여러분들의 헌신을 통해서, 우리의 기도를 통해서 우리 후대들, 아이들 중에 사무엘과 같은 이런 아이가 인재가 나타난다. 정말 축복이요.
Kupitia maombi yetu na kujitoa kwetu, kama mtoto kama Samueli atatokea, itakuwa ni baraka kubwa sana kwetu basi.
다윗과 같은 이런 영적인 엘리트가 일어나면 탄자니아 삽니다.
Akitokea msomi wa kiroho kama Daudi, Tanzania yote inapona, inakuwa hai eti.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 유치원 너무너무 시급하구나.
Ndio maana sasa hivi chekechea kwetu ni kitu cha haraka sana.
그 우선순위가 이게 보이고 당연, 필연, 절대 이게 보이는 거예요. 이게.
Nitaona kipaumbele, nitaona ulazima, uhitaji na ukamilifu baada ya hapo.
성령의 인도를 받게 되는 거예요.
Nitafikia hatua ya kupata uongozi wa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. 오직 그리스도, 하나님의 나라, 오직 성령.
Kristo pekee, ufalme wa Mungu pekee na Roho Mtakatifu pekee.
아주 복음의 사람은 심플하다니까 이거야.
Mambo ya namna hiyo ukifikia hapo inakuwa rahisi sana, inakuwa simple sana.
복잡하지 않아요.
Wala haina complications zozote. Haina ugumu wowote.
마지막으로 나의 말과 행동,
Maneno yangu na matendo yangu.
삶이죠.
Haya ni maisha, si ndio?
여기 나오는 거예요.
Hivi vitu vinatokea mwishowe.
내 안에 뭘 가졌느냐.
Ndani yangu kuna nini?
이걸 통해서 내가 보게 되고,
Nitaweza kuona kupitia kitu hicho ambacho kipo ndani yangu.
내가 보는 걸 말하게 되고, 그렇게 살게 되는 거예요.
Ninachokiona nitakizungumza, nitaishi hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 진짜 구원받은 증거가 뭔가?
Kwa hiyo hivi kweli ushuhuda wa mimi kupata wokovu ni nini? Ni upi?
아들이 있는 자에게는 생명이 있고 아들이 없는 자에게는 생명이 없느니라.
Aliye naye mwana ana huo uzima, asiye naye mwana hana huo uzima.
하나님의 아들 예수 그리스도가 우리를 위해서 십자가에 죽으셨습니다.
Mwana wa Mungu Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu pale msalabani jamani.
그런데 그는 하나님이셔 부활하셨어요.
Lakini kwa sababu yeye ni Mungu alifufuka siku moja.
그리고 승천하셨어요.
Akapaa kwenda mbinguni.
보좌에 계시면서 지금 성령으로 역사하고 계십니다.
Ameketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu wa Mwenyezi, na sasa hivi anafanya kazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwenye kiti cha enzi.
Bwana Yesu asifiwe. 이 하나님의 아들이 너에게 있느냐?
Je, unaye huyu mwana wa Mungu ndani yako?
바울은 에베소에 가가지고 너희가 믿을 때에 성령을 받았느냐?
Paulo alipokwenda Efeso aliuliza watu, mlipoamini mlipokea Roho Mtakatifu?
그리스도의 이름으로 오신 성령이 너희와 영원히 함께하겠다 말씀이죠.
Roho Mtakatifu ambaye atakuja kwenu kwa jina la Kristo atakaa nanyi milele hata milele.
내 생각인지 하나님의 계획인지.
Je, hivi haya nayowaza ni mawazo yangu au ni mapenzi ya Mungu yapo hapa?
Bwana Yesu asifiwe. 굉장히 중요합니다.
Ni muhimu sana kujiuliza hivi.
왜 사람들이 전부 생각이 나,
Asilimia kubwa ya watu mawazo yao ni mimi, kitu changu, mipango yangu.
마음이 나의 계획, 그리고 뇌가 시스템이 딱 돼 있어요.
Alafu ubongo tayari una mfumo huo wa mtu.
그래가지고 전혀 하나님의 인도를 받을 수 없는 상태가 딱 돼 있다니까.
Kuna yupo kwenye hali ambayo kamwe hauwezi kupata uongozi wa Mungu mtu huyo.
이게 안 바뀌는 거예요.
Hiki kitu hakijabadilika ndani ya huyo mtu.
그래서 하나님 이스라엘 백성들을 40년 동안 광야에서 훈련을 시킨 거예요.
Ndio maana Mungu anawapa mafunzo miaka 40 wana wa Israeli kule jangwani.
그런데 하나님이 하시면 됩니다.
Lakini Mungu akifanya mwenyewe mambo yanaenda.
딱 언약을 잡으면 하나님 하시면 된다니까요.
Kamate hilo agano, alafu Mungu afanye yeye mwenyewe.
너희는 그의 나라와 그의 의를 구하라.
Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake,
그리하면 모든 것을 너희에게 더하여 주시리라.
na hayo mengine yote mtazidishiwa.
너희가 내 이름으로 귀신을 쫓아내는 건 하나님의 나라가 너희 안에 임하였느니라.
Mkemea na kuondoa mapepo kwa jina langu, tayari ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia juu yenu.
구원은 받았지만은 마음과 생각 속에 뿌리 내리고 있는 이걸 복음 아닌 걸 사단이 딱 잡고 있다 이 말이에요.
Ingawa nimepata wokovu, lakini shetani amekamata vitu ambavyo sio vya kiinjili ambavyo vimeweka mizizi kwenye hali ya moyo na mawazo yangu.
이걸 무너뜨려 버려야 돼요.
Lazima niangushe hiyo kitu na hiyo hali ili nijenge ngome mpya.
그래서 새로운 망대를 세워야 되는 거예요. Bwana Yesu asifiwe. 그래서 정말 이렇게 돼 있는 내 자신과 사람들을 보면서 우리는 은혜의 복음으로, 긍휼의 복음으로, 평안의 복음으로 그들을 살려야 된다.
Napoiangalia hali ndani yangu na kwa watu wengine, basi ni wazi kwamba napaswa kuokoa watu kwa injili ya neema, rehema na amani.
율법, 신비, 하디스 안 돼요.
Sijui kwa hadithi, sijui sheria, sijui miujiza, haitawezekanika kwa wale watu.
오직 말씀.
Neno la Mungu pekee.
말씀이 곧 하나님이요.
Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe moja kwa moja.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 이렇게 되면은
Nikifikia hapo,
우리의 말이 사람들을 이해하게 됩니다.
maneno yetu yataweza kuelewa watu, kufahamu.
눈이 열리니까
Macho kwa sababu yamefunguliwa,
그 사람의 형편이 이해가 되는 거예요, 이게.
nitaweza kuelewa hali ya yule mtu fulani kwa sababu macho yangu yamefunguliwa kufahamu.
아, 하나님이 이 사람은 이렇게 인도하셨구나.
Kumbe Mungu amekuwa akimuongoza mtu huyu namna hii, basi nitaona hivyo.
그래도 이 복음을 알게 된 게 얼마나 감사해.
Ni jambo kubwa namna gani kumshukuru Mungu mimi kufahamu Injili, nitashukuru.
너무 귀한 사람들이구나.
Kumbe hawa ni watu wa thamani namna hii, nitatazama hivyo eti.
Bwana Yesu asifiwe. 난 이 치유가 안 돼가지고 너무 지금 힘든 상황에 있구나.
Kumbe hajapata uponyaji, yupo kwenye mazingira magumu sasa hivi huyo mtu.
상처투성이구나.
Kumbe majeraha ni maradufu.
Bwana Yesu asifiwe. 이렇게 이해가 된다니까.
Nitaweza kumfahamu na kumuelewa mtu huyu.
그 사람을 이해한다면 말이 틀려진다니까요.
Nikimuelewa mtu huyu, hata maneno yangu yatakuwa tofauti kwake eti.
Bwana Yesu asifiwe. 옆에 사람하고 인사해 봅시다.
Msalimie jirani yako.
나는 당신을 이해합니다.
Mwambie ndugu, mimi nakuelewa na kufahamu.
진짜입니까? 그 어떤 사람을 봐도요.
Kweli kuna mwingine hata ukimwangalia
이해가 돼야 돼, 이해가.
inatakiwa umuelewe, yani umfahamu, umkubali kama alivyo.
그러면서 이 사람을 이제 배려하게 되는 거예요.
Utaweza sasa huyo mtu kumjali au kumzingatia mtu huyo.
배려를 하게 되는 거예요.
Utaweza kumzingatia mtu huyo.
그러면서
Kwa namna hiyo
초월하게 되는 거예요.
utaweza kuvuka watu, kuvuka.
그 사람을 초월해서
Utaweza kumvuka mtu fulani.
그 사람을 살려주는 사람이 되는 거예요.
Utakuwa mtu ambaye ataweza kwenda kumuokoa yule mtu mwingine.
살리는 자가 되는 거예요.
Utakuwa mtu ambaye anaenda kumuokoa yule mwokozi mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. 우리가 왜 사느냐?
Kwa nini sasa mimi naishi? Kwa nini nimuokoe yule mtu?
살리기 위해서.
Kwa nini naishi? Kwa ajili ya kuokoa watu wengine.
사람들을 살리기 위해서.
Kwa ajili ya kuokoa watu wengine.
Bwana Yesu asifiwe. 저는 어렸을 때 가난했습니다.
Tangu udogo wangu nimekwambia nilikuwa masikini.
왜 하나님이 그런 과거를 허락했을까요?
Kwa nini Mungu aliruhusu yale mambo yangu ya nyuma vile?
가난한 사람 살리라고.
Ili niokoe watu masikini.
저는 태어나 보니까 머리가 크더라고.
Nilipozaliwa nikajikuta na kichwa kikubwa, nilikwisha kwambia.
머리 큰 사람 살리라고.
Kumbe Mungu ameruhusu na kichwa kikubwa ili niokoe watu wenye vichwa vikubwa kama mimi.
토니는 키가 커.
Tony yeye ni mrefu kimo chake.
키 큰 사람 살리라고.
Aokoe watu wenye urefu kama wa kwake.
다니엘 아주 부드러워.
Danieli ni mtu soft laini, gentle.
Gentle, very gentle. Gentle한 사람 살리라고.
Aokoe watu gentle laini kama yeye.
Bwana Yesu asifiwe. 마이키는 요즘에 배가 나왔어.
Mike siku hizi kidogo ana kitambi kanakuja.
배 나온 사람 살리라고.
Aokoe watu wenye vitambi.
Bwana Yesu asifiwe. 저 바바다니는
Baba nani?
농사를 잘 지어.
Anafanya kilimo vizuri sana.
농사 짓는 사람 살리라고.
Aokoe watu wanaofanya kilimo.
Bwana asifiwe. 하나님이 다 내하고 그렇게 똑같은 사람 살리라고.
Mungu ameniumba mimi hivyo ili niokoe watu ambao wana hali kama ya kwangu hivyo hivyo.
나를 이렇게 만들고 이렇게 인도해 오셨다니까요.
Ameniumba hivyo, ameniongoza hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. 내가 진짜 구원을 받고 여기서 빠져나왔다.
Kama kweli nimepata wokovu, nimetoka kwenye hali,
이 사람을 보는 눈이 완전 틀린 거야.
basi macho ya huyu mtu kutazama ya lazima yanakuwa tofauti.
함부로 말할 수가 없어. 함부로 말할
Huyu mtu hawezi kuongea tu maneno yake hovyo huyu mtu.
수. 저도 참 실수를 많이 했는데요.
Hata mimi nimekuwa nikifanya makosa sana.
내가 하나 깨달았어요.
Lakini nikagundua kitu kimoja.
제자 아닌 사람하고는 중요한 이야기를 하면 안 되겠구나.
Nikagundua mtu ambaye si mwanafunzi sipasi kuongea naye maneno ya muhimu, mambo ya muhimu kumbe.
앞으로 제자가 될 가능성이 있는 사람이나 지금 이 사람 제자다 이런 사람하고는 좀 농담도 하고 중요한 이야기 이렇게 해야 되는데 말이에요.
Kama ni mwanafunzi au ana uwezekano wa kuja kuwa mwanafunzi, naweza kuongea naye utani na pia nikamwambia mambo ya muhimu.
내가 그걸 착각을 해가지고 말을 내가 잘못해가지고 엄청 뒤통수 많이 맞았다니까.
Sikuelewa vizuri, nikawa nakosea kuongea maneno, nimpigwa sana kwenye kisogo changu mara nyingi.
이게 중요하다, 이게.
Motisha ni ya muhimu sana kwangu. Motisha, motivation.
Bwana asifiwe. 그러니까 절대 가치,
Thamani kamilifu,
절대 순위,
kipaumbele kamilifu, motisha kamilifu.
절대 동기. Bwana Yesu asifiwe. 요게 딱 준비되어지면 하나님이 여러분들 쓰십니다.
Ninyi mkiwa mmeandaliwa kwenye vitu hivi sawa sawa, Mungu lazima anawatumia tu mahali.
그래서 이번 주에
Kwa hiyo wiki hii sasa,
uhakika tano
uhakika tano.
뭡니까?
Uhakika tano ni nini?
구원.
Wokovu.
이 말씀을 딱 묵상하고 갈릴리 하시기 바랍니다.
Tafakari neno hili la Mungu na kulikariri. Waraka wa Yohana 5:1-13.
그리고 구원받은 자는 하나님 인도하셔요.
Alafu aliyepata wokovu, Mungu anamuongoza, anapata uongozi wa Mungu.
너무너무 세밀하게 인도합니다.
Anamuongoza kwa usahihi na ukamilifu kabisa yule mtu Mungu.
여러분도 혹시 뭐 지금 잘못되는 것 같다,
Ni kama vile umekosea, ni kama vile nimekosea sasa hivi kwa mfano.
실패한 것 같다.
Ni kama vile nimefeli sasa hivi.
아니, 하나님 함께 하십니다.
Hapana, Mungu yuko pamoja na wewe.
아, 실수했다고 괜찮아요.
Kama nimefanya makosa, umefanya makosa, hamna shida.
하나님 깨닫게 해주신다니까.
Mungu atakugundusha mambo hayo.
그리고 자, 이 구원받은 자에게는 기도 응답의 확신이 있어야 돼.
Aliyepata wokovu na uhakika huu ana uhakika wa majibu ya maombi.
너희가 내 안에 거하고 내 말이 너 안에 거하면 무엇이든지 원하는 대로 구하라.
Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtatendewa.
Bwana asifiwe. 그리고 사죄의 확신.
Uhakika wa msamaha wa dhambi.
우리가 실수할 수 있습니다.
Jamani, sisi tunaweza kufanya makosa wakati fulani.
죄 지을 수 있습니다.
Tunaweza kutenda dhambi sisi wakati fulani.
자범죄죠.
Dhambi za matendo tunaweza kufanya wakati fulani kwa sababu ya udhaifu wetu, kwa sababu ya kudanganywa na shetani wakati fulani, kwa sababu ya kudanganywa na binafsi yangu mimi wakati fulani.
연약해가지고, 또 사단에게 속아가지고, 내 자신에게 속아가지고. 그러나 우리가 회개하면은, 우리가 깨달으면, Bwana asifiwe, 예수님은 이미 우리를 다 용서하신 거예요.
Lakini tukitubu, tukigundua, Yesu amesema tayari alikwisha kutusamehe.
그게 이 말씀이라.
Neno la Mungu hilo la kwanza Yohana 1:9.
Bwana asifiwe. 그리고 승리.
Alafu uhakika wa ushindi, ushindi.
고린도전서
Waraka wa kwanza wa Korintho 10:13.
구원의 증거와 함께 5가지 확신을 딱 확인하는 그런 한 주간이 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Nabariki kwa jina la Bwana, mwe na wiki ya kuhakiki ushuhuda wa wokovu pamoja na hizi hakika tano.
하나님 감사합니다. 오늘 말씀들을 우리 모든 렘넌트들 성도들을 축복하여 주시옵소서.
Mungu asante, naomba bariki Remnant na washirika wote ambao wamesikia leo neno lako hili.
가장 중요한 구원의 증거와 확신을 가지는 한 주간 될 수 있도록 축복하여 주시옵소서.
Mungu tubariki kwanza tuwe na uhakika wa wokovu na shuhuda za huu wokovu.
예수님의 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu.
아멘.
Amen.